Kama dunia sasa hivi kila kitu ni AI, akili mnemba au artificial intelligence, na sisi kama nchi hatuwezi kwenda nyuma ya huduma hiyo. Sasa tunafahamu ni dhana mpya, lakini tunafahamu umuhimu wake, lakini tunafahamu ili iweze kutumika na iweze kuwa na tija kwa serikali na kwa nchi kwa ujumla, ni lazima iwekewe mifumo ya kisheria. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini wizara husika kwa kushirikisha wadau wote zinaendelea kuangalia ni namna gani na ni mfumo gani wa kisheria utahitajika ili kuiwezesha huduma hii iweze kuwa na tija iliyokusudiwa, iwezeshe huduma hii iweze kutumika kwa tija na si kusababisha madhara katika jamii, kwa sababu ni jambo ambalo kwa taathira yake ni jambo ambalo lina msaada mkubwa, ni jambo ambalo ndio uelekeo wa dunia. Lakini tunanufaikaje, tunafaidikaje? Ni lazima liwekewe utaratibu mzuri wa kisheria. Tunaamini wakati utakapofika tutapata sheria nzuri, tutapata mwongozo mzuri wa namna gani tunatumia artificial intelligence katika huduma, katika kutoa huduma, na tunaitumiaje bila kuathiri mifumo mizima ya kiserikali. Kwa hiyo utafika wakati ambapo itakapolazimika kuandaa mfumo wa kisheria, basi kama ilivyo kwenye sheria nyingine itakuwa ni utaratibu shirikishi ili tuone kwamba wadau wote husika wanashiriki na tunakuwa tunajua tunataka artificial intelligence ya namna gani kwa ajili ya nini ili tuweze kunufaikaje.
Naitwa Rehema Katuga, ni kaimu mkurugenzi wa division ya urekebu wa sheria, utafiti na mafunzo. Ofisi yetu, ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, inakamilisha tafsiri ya sheria ambazo zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Zetu nyingi zilikuwa zimetungwa kwa Kiingereza na tulikuwa tumedhirisi toka baada ya uhuru. Sasa kutokana na sheria hizo kuwa katika lugha ya Kiingereza, serikali iliona ni muhimu sheria hizo zikawekwa katika lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inatumika na Watanzania wengi na ndio lugha ambayo wanaielewa. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza mchakato wa tafsiri sheria hizo, lakini pia Mheshimiwa Rais alisisitiza na kumwelekeza mwandishi mkuu wa sheria akamilishe tafsiri ya sheria hizo ili ziweze kutumika kwenye maeneo mbalimbali na kampeni mbalimbali kuwajengea uwezo wananchi kuhusiana na sheria zao. Kwa hiyo tumekamilisha zoezi la tafsiri ya sheria na tunatarajia sheria hizo zitatangazwa mwezi wa 8. Lakini sambamba na sheria hizo pia tunakamilisha zoezi lingine la urekebu wa sheria wa nyongeza. Kama ambavyo tumesema kwamba tumefanya urekebu wa sheria za nchi ambapo tumetoa toleo la mwaka 2023. Bado kuna sheria zimefanyiwa marekebisho mwaka 2024 na 2025. Nazo pia tunazifanyia urekebu na tunatarajia kutoa toleo la urekebu la nyongeza ambalo litatoka nalo mapema mwezi wa 8 ili kuwawezesha wananchi nao kusoma sheria hizo kwa ujumla wake na sio kuzisoma zikiwa vipande vipande au zikiwa na marekebisho mengine ya Bunge. Mwamko wa wananchi ni mkubwa sana, na hasa swala la kusikia kwamba sheria zetu sasa ziko katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni jambo ambalo wamelipokea vizuri na wanalisubiri kwa hamu. Wanasema ile ilikuwa ni changamoto, na wengine wametoa maoni kwamba hata baadhi ya taasisi zinazotoa huduma zinazoweka fomu kwa Kiingereza na zenyewe ziweke zile fomu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha kwamba mara nyingi fomu zile zilizoko kwenye sheria zinawekwa kutokana na kuwa zilikuwa ziko ni viambatanisho kwenye sheria, na kwa kuwa sheria zote sasa zitawekwa katika lugha ya Kiswahili, hata hizo fomu zinazotumiwa na taasisi mbalimbali na zenyewe pia zitawekwa katika lugha ya Kiswahili.